Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Yes sir, yes sir, yes sir. Karibu sana kwenye Caribbean Report, mfululizo wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, nje ya Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kwa ujumla. Ndani ya wiki hii yako mengi ambayo yamejiri, lakini leo hii kwenye Caribbean Report tuanze kwa kureview ngoma mpya kabisa kutokea kwa Jamaican superstar Kaledo. Wimbo unaitwa Flowers, production ya KOG chini ya Superfly Records. Na katika video ya wimbo huu, star huyu ameonekana kuvaa sura za mastaa wakubwa wa Jamaica kama vile Vybz Kartel, Beenie Man, Bounty Killer, Alkaline, Shabba Ranks, Supercat, Damian Marley, Usain Bolt na wengine wengi ambao wameonekana katika video ya wimbo huu. Na kitu hiki kimefanya pia yeye kuonekana kwamba amefanya kitu kikubwa sana kutokea pale nchini Jamaica. Na Flowers ni nyimbo ambayo inazungumza credit ambazo anazitoa Laledo Kaledo kwenda kwa mastaa wote hawa ambao nimewataja kutokana na kile ambacho amekifanya katika industry ya muziki wa Jamaica. Anasema ya kwamba anawapa pongezi zao kabla hawajafa. Flowers kutokea kwa Kaledo, enjoy it.
Today you here, tomorrow you gone. Now here is a flower.
Na kwingineko ni kuhusiana na star wa muziki Slick Boss ambaye ameenda kutumbuiza katika shule moja huko Jamaica ndani ya wiki hii, na aliambatana na mpenzi wake Bree, lakini mambo kwenye mitandao ya kijamii yameonekana kuwa tofauti baada ya video kusambaa katika mitandao ikionyesha wanafunzi wakimbugdhi Bree. Umeona bana, licha ya kwamba show hiyo ilikwenda vizuri sana, na baada ya show hiyo inakumbukwa kabisa kwamba Slick Boss pamoja na Bree wote walipata nafasi pia kukaa pamoja kwenye podcast ya The Fix na kuzungumzia masuala mengi kuhusiana na muziki wa Slick Boss pamoja na mahusiano yao. Kwa hiyo kama ukipata time pia unaweza ukaingia YouTube ukaandika The Fix, alafu pale juu utaiona hiyo interview ina takriban kama lisali moja hivi ambalo Slick Boss pamoja na mpenzi wake Bree wamefunguka mengi kweli kweli, lakini hiki ni kipande tu cha lile vibe na shangwe kubwa kutokea kwa wanafunzi katika shule ambayo Slick Boss pamoja na mpenzi wake walienda na akaperform baadhi ya nyimbo zake. Habari nyingine kubwa wiki hii kutokea Jamaica ni kuhusiana na kolabo kubwa ya kimataifa. Rapper kutokea nchini Marekani Onika Tanya Maraj ametangaza kuja na project ya pamoja na Jamaican superstar Skeng. Umeona bana. Sasa inaonekana kabisa kwamba Nicki Minaj anamkubali sana Skeng na muziki wake, lakini hii ni kutokana na Nicki kwenda kucomment katika wimbo wa Skeng ambao tulianza nao show kwenye Caribbean Experience Protocol, ambao amemshirikisha moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye dancehall Jamaica, Tommy Lee Sparta. Na Nicki Minaj ameandika maneno haya chini ya wimbo huu wa Protocol kutokea kwa Skeng pamoja na Tommy Lee Sparta.
Them now run them black. When we pull up, them have to run left that. Protocol, we have 100 strap. Baddest song to come out in years.
Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Mengineyo ni kuhusiana na dancehall artist Konshens amevunja ukimya kuhusu taarifa za kupotea kwa mke wake na kupatikana. Hii ni mara baada ya ripoti kuonekana huko Miami zikionyesha kutafutwa kwa mwanamke ambaye alipotea, lakini baadaye pia ikaja ikatoka taarifa ya kupatikana kwa mwanamke huyo. Sasa baada ya taarifa hizo, Konshens kupitia mtandao wake wa kijamii amethibitisha kwamba kweli mke wake alipotea baada ya kupata ajali, lakini anachomshukuru Mwenyezi Mungu na jani kwamba mke wake amerejea na yuko salama kabisa.
Caribbean Experience. Experience.
Hear me I say no. Well easy.
Na hatimaye tuimalize Caribbean Report na taarifa nyingine kumhusu msanii Jah Cure. Na taarifa ambazo zimepostiwa na jarida moja zinasema kwamba msanii Jah Cure anatarajiwa kurejea mahakamani mwezi ujao kutafuta kutoka katika mashtaka yake ambayo yanamkabili huko nchini Uholanzi. Kwa hiyo ni jambo jema hili pia, tusubirie mwezi ujao ni kipi ambacho kita happen kwenye court kuhusiana na Jah Cure, na tunakumbuka sote ya kwamba ni kipi ambacho anaendelea kupambana nacho. Wakati hayo yakiendelea, Album ya JML Legend imeshindwa kuingia kwenye chati za muziki za Billboard katika wiki yake ya kwanza baada ya kuuza kopi takriban 64,000 hivi nchini Marekani. Na albamu hiyo ilikuwa ni Aprili 15 kama sikosei, ikiwa na kolabu za wakali wakubwa wa danso kama vile Masicka, Stonebwoy kutokea Africa, Ghana na wengine wengi ambao wapo katika album hii. Unaweza ukapata time yako pia kureview kile ambacho amekifanya JML humo ndani, na wengi pia wanasema ya kwamba muziki wa JML huwa hauendi kwa kasi sana. Kwa hiyo tunaweza tukaona mabadiliko katika wiki ya pili ya album hii na akaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Hayo ni kwa uchache tu kutokea Jamaica na visiwa vya Caribbean ambayo amechukua nafasi kubwa ndani ya wiki hii. Mengineo mengi tutaendelea kufahamishana zaidi na zaidi katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Caribbean Experience. Mimi ni Eugene Peter, Eugene_TZ. Caribbean Experience inaendelea. Yes Rasta. Ni Caribbean Report.